Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Manyara. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Waziri wa Ujenzi Injinia Godfrey Kasekenya amesema hadi sasa urejeshaji wa miundombinu ya barabara na makaravati yaliyokuwa yameharibiwa na maporomoko ya matope na mawe yaliyotokea Disemba 3, 2023 kwenye mji wa Katesh wilayani Hanang' mkoani Manyara umefikia asilimia 75. Injinia Kasekenya ameyasema hayo mara baada ya kufanya ukaguzi wa maendeleo ya utekelezaji wa kazi hizo.
Kati ya mji wa Katesh ambapo ni sehemu ya soko na ni moja ya eneo ambalo kwa kweli liliathirika sana, na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeunganishwa na ofisi ya waziri mkuu ambao ndo anaratibu shughuli zote. Kwa hiyo kila kitengo, kila wizara ilikuwa imekabidhiwa kazi za kufanya. Kwa wizara ya ujenzi hasa TANROADS na wenzetu wa TAMISEMI upande wa TARURA tulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba moja, kwanza tunarudisha mto kwenye njia yake ambayo ilikuwa inapita, lakini pia kufungua barabara zote, mitaa yote na vichochoro vyote, ikiwa ni pamoja na kusafisha eneo la soko ambapo baada ya hii gharika kulikuwa hakuna namna yote ya mwanadamu yoyote kupita, ambapo ulikuwa mtu kama mimi, yako maeneo ambayo nikiwa nikiingia naweza nikazama. Sasa mpaka leo nini kimefanyika? Mpaka leo tunapoongea ni kwamba kwanza tumepata mitambo mingi ambayo tuna magari yenye uzito wa tani 13 32. Naposema magari ya tani 13.